Asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa kuitikia wito ndugu zangu waandishi wa habari. Tumeitana hapa ili kuweza kuhimizana wana Simba, yani ndio lengo letu kubwa, yani kutokana na mambo yote yaliyotokea ndani ya wiki hii. Najua tulikuwa na wiki ngumu, sawa bwana, wiki yenye matukio mbalimbali kwa timu zetu za Tanzania, timu zetu zote nne ambazo zimetoka zimeenda ugenini katika mashindano yetu ya kimataifa, mbili za klabu bingwa, mbili za nini, za shirikisho. Lakini kikubwa awali ya yote, kwanza ni kuwashukuru, sawa, kuwashukuru Watanzania wote ambao tumezipa support timu zetu katika kwenda kuipambania nini, kuipambania bendera ya nchi. Lakini kikubwa nilichoitia hapa ni kuhusu mambo matatu ambayo nahitaji kuyazungumzia leo hapa. Kwanza kuhusu swala la kusambaa kwa jezi feki ambazo tayari zimeshaanza kuonekana, sawa, especially jezi za Simba ambazo tayari tushaziona na hata jezi za mtani vile vile zishafanya nini, zimeshaonekana. Sisi kama wadau wa mpira, sizungumzi hapa kama mshabiki wa Simba tu peke yake, nazungumza kama mdau wa mpira. Ili swala linatukera sana, yani linatukera sana na linarudisha nyuma maendeleo ya nini, ya vilabu zetu, kwa sababu tunachofahamu, sawa, mapato ya hivi vilabu, sawa, pamoja na wadhamini, lakini kikubwa ni kutokana na nini? Ni kutokana na mauzo ya jezi, hasa wadhamini wa jezi. Sasa tutapataje, sawa, maingizo makubwa kutoka kwa wadhamini wa jezi ikiwa tayari kuna jezi feki nyingi zimeshatengenezwa, zimeshasambaa? Mtu wa Simba akishindwa kufokea hili, hata kama zinatoka jezi za Pamba, jezi za Azam feki, bado sisi tunatakiwa tufanye nini? Tufokee. Na mtu wa Pamba, mtu wa Azam, mtu wa Yanga naye akiziona jezi za Simba anatakiwa vile vile afanye nini? Afokee hili swala, kwa sababu hili swala linaonekana kama linaenda kufanya nini? Linaenda kukomaa. Yaani mtu anasubiria tu ndani ya wiki moja, wiki ya pili tayari wanaenda kuchapisha jezi, sawa, wanaenda kuzitoa na wanaziingiza mtaani. Kwa hiyo hii inapelekea katika kusimamisha mauzo ya jezi original ambazo zilizotengenezwa na mzabuni wetu, sawa bwana, na wazabuni wetu ambao wametumia gharama kubwa katika kuingia mikataba na nini na hivi vilabu. Lakini kikubwa tunachoambizana sisi wenyewe mashabiki pamoja na watu wa mpira pamoja na wanachama, awe wa Simba, awe wa Yanga, awe wa Azam, awe wa Pamba, sisi ndio tuna entertain hivi vitu, na ndio maana vinakuwa vinafanya nini, vinakuwa endelevu. Kwa nini tuna entertain? Yaani kutokana na sisi ndio tunaonunua. Hivi kwa mfano mtu ameenda kuchapa jezi zake labda pisi 100,000, alafu sisi mashabiki tukaacha kuzinunua, akabakia na jezi zake hivyo hivyo 100,000, asimuuzie mtu. Je, ataenda kuzikaanga hizi jezi azifanye kuwa samaki ili ale, au ataenda kuzifanya mchele azipike ubwabwa ili ale? Kwa hiyo atakuwa ameingia hasara, hatarudia tena kwa msimu unaofanya nini, unaofuata. Lakini sisi mashabiki ndio tuna entertain hivi vitu, yaani tunavifanya hivi vitu vinakuwa endelevu kwa sababu tunanunua. Lakini wewe kwa mfano umeenda kununua jezi, umeikuta jezi feki, jezi hii unaiona kabisa hii sio jezi ya Yanga, hii sio jezi ya Simba, hii sio jezi ya Azam, hii sio jezi ya Pamba, hii sio jezi ya Prison, hii sio jezi ya Namungo. Kama ukaiacha usinunue na ukatoa taarifa kwa vyombo husika kwamba sehemu fulani zinapatikana jezi feki, wewe unavyofikiria watu watanunua vipi jezi? Watatengeneza vipi jezi? Kwa hiyo kikubwa tunahamasishana sisi kama watu wa mpira, wadau wa mpira, ili swala sisi ndo tunaweza tukafanya nini, tukalimaliza. Tusitegemee serikali, tusiwategemee wazabuni wetu, tusiwategemee wafadhili wetu au wadhamini wetu ambao walioingia kandarasi na nini na sisi. Sisi wenyewe ndo tunatakiwa tuwe nini, tuwe walinzi katika hili swala, kwa sababu ukiangalia hata ulinzi wa nchi kwenye katiba ya nchi inazungumza every citizen at the right to protect his nini, his country. Sawa, kwa kutumia njia yoyote una uwezo wa kulilinda nini, kulilinda taifa lako. Basi hata hizi jezi, mwana Simba yoyote au mwana Yanga yoyote au mwana mpira yoyote ana uwezo na ana haki ya kuzuia nini, ya kuzuia swala la uuzaji wa jezi nini, jezi fake. Lakini especially watu wa Simba, jezi zetu ziko wazi. Bosi amejitahidi, ametengeneza jezi ambazo zina barcode. Jezi ukiskani inakupa nini? Inakupa nembo, inakupa maandishi sawa ya mzabuni ambalo tutengenezea nini, alotengenezea jezi, yani Diadora. Sasa unashindwaje kugundua kwamba hii jezi hii fake, hii sio fake? Kwa hiyo kikubwa, wana Simba tunahamasishana, sawa, tusinunue jezi zilizokuwa ambazo hazijatengenezwa na nani, na Jayrutty, sawa, chini ya udhamini wa nani, chini ya udhamini wa Diadora. Kwa hiyo kikubwa tunahimizana watu wa Simba, pindi unapoenda kununua jezi hakikisha unaskani, na hata kama unaskani, angalia sasa hivi teknolojia imekuwa sana, angalia barcode zetu, barcode zetu zina ufifio fulani, lakini barcode za jezi fake zilizotengenezwa huwa zinafanya nini? Zinang'aa sana.
Kwa hiyo unatakiwa uichunguze jezi yako uijue, ili unapoenda kununua tena jezi basi unatakiwa ugundue kwamba hii jezi sio ya kwetu, basi uachane nayo na utoe taarifa rasmi kwenye vyombo husika. Kwa polisi, namba za Jayrutty zipo, namba za mainfluencer wa Simba mnazijua, kina Kisugu, kina Mzalamu, umeelewa, kina Pasi Milioni, kina mzee wa Saruti, GB 64, mchungaji, namba zao kila siku mnatupigia. Sawa? Sasa mnatakiwa mtupigie kwa mambo kama haya, sisi tutajua tufanye nini, tufanye kitu gani. Lakini kikubwa, kuna athari kubwa sana kama tutakuwa tunafanya nini, tunanunua jezi feki na hatutohimizana katika kununua jezi zetu za nini, za Simba. Kumbukeni bosi wetu ametuahidi mambo mangapi, na hayo mambo yanahitaji pesa, na hii pesa sio kwamba ataitoa mfukoni. Sawa, hii pesa sio kwamba ataitoa kwa wadhamini wengine, yeye mwenyewe ataitoa hii pesa kutokana na mauzo ya nini, mauzo ya jezi. Kwa hiyo tukimwangusha, tukinunua jezi feki, maana yake tunamwangusha bosi. Tukimwangusha bosi, maana yake tunaiangusha klabu. Tukishaangusha klabu, maana yake tunashindwa kupata vile vitu ambavyo ametuahidi bosi wetu. Bosi ametuahidi gari, umeelewa bwana, gari la kifahari sa Isla ambayo thamani yake ni bilioni 3.7. Anaipataje sasa kama wewe unanunua jezi feki? Kwa hiyo kikubwa tunatakiwa tuhimizane. Bosi ametuahidi vile vile atatujengea uwanja kuanzia mwezi wa pili. Ujenzi wa uwanja unafanya nini? Unaanza, preliminary stage ishaanza. Kwa hiyo mwezi wa pili ndio unaanza rasmi kutengenezewa uwanja. Mnataka tuendelee kuchekwa? Wenzetu washapewa hati nao tayari wanadai wataanza kutengeneza uwanja Jangwani. Kwa hiyo kumbuka kabisa, tutakuja tutafanya nini? Tutachekwa kama watu wataanza kujenga uwanja alafu sisi bado hatujaanza kujenga uwanja. Na mimi naamini bosi hawezi kujenga uwanja kama ataendelea kupata hasara. Kama wana Simba tuta entertain ili swala la kununua jezi feki. Kwa hiyo wana Simba sisi ndio wenye uwezo, yani ili swala liko mikononi mwetu. Sisi ndo tunaweza tukaruhusu kwamba jezi feki zivaliwe, na sisi ndo tuna uwezo wa kustopisha hizi jezi zisifanye nini, zisivaliwe. Kwa hiyo kikubwa wana Simba tuhimizane kutokana na mazuri aliyotuahidi bosi, basi tumpe support, tuzuie hizi jezi, sawa, zishatengenezwa tayari, lakini tuzuie tusizinunue, na pindi tutakapoziona basi tutoe taarifa rasmi ili tuweze kutimiziwa mambo yetu ambayo bosi amefanya nini, ametuahidi. Kuna athari kubwa, tunalalamika kila siku kwamba kuna baadhi ya watu wanaihujumu Simba, sawa eh? Lakini hata sisi mashabiki pamoja na wanachama vao vile vile tunaihujumu nini Simba. Kwa hiyo hujuma inaanzia kwetu sisi. Sasa tuonyeshe kwamba sisi hatutaki timu yetu ihujumiwe. Tuzuie hili swala la jezi feki. Sisi kama mashabiki wa Simba tusinunue kabisa jezi feki. Ni afadhali ukatafuta fulana nyeupe ukaichapa hata Jayrutty ukavaa, au ukatafuta jezi ukatia hata logo ya Simba ukavaa, kama unaona huna uwezo wa pesa. Lakini kama uwezo wa pesa unao, jezi zipo 40,000, 45,000, unachukua jezi yako ya Simba, iwe ya blue, iwe nyeupe, iwe nyekundu, unafanya nini? Unavaa. Lakini kikubwa tusinunue jezi feki. Sio kutokana jezi inauzwa bei rahisi na wewe hela huna, basi unanunua jezi 7,000, 8,000. Haipendezi. Kwa hiyo tuachane na hilo swala na tusimamie, sawa, kwa kisimamo kikubwa ili tuweze kuzuia swala uharamia unaoendelea katika utengenezaji wa jezi nini, jezi feki katika nchi yetu ya Tanzania. Na serikali vile vile tunatoa wito, watu kama hawa ni wahujumu uchumi. Leo kumbuka, Jayrutty ameipa Simba bilioni 6 na mapointi mpaka bilioni 7. Analipa kodi kiasi gani? Lakini hizi jezi feki, je, amelipa nini? Na anaziingizaje hapa nchini? Serikali, yani nyinyi ndio mnaofahamu nini, mnaofahamu hili swala. Jezi si zinaingia bandarini? Watu wa bandarini mnafanya kazi gani? Lazima mzigo utakuwa na madokumenti ambayo inaonyesha kwamba hizi ni jezi za aina gani. Basi jezi zinatakiwa zianzie hapo hapo, iwe airport kama ataingizwa kwa kupitia njia ya ndege, au iwe wapi, iwe bandarini. Serikali tunaomba support yenu, kwa sababu hivi vilabu ndio vimebeba nini, ndio muhimili wa nne wa nchi yetu, sawa. Na hivi vilabu ndivyo vinavyosababisha, sawa, uchumi wetu vile vile ukue. Leo uchumi unakuwa kupitia nini? Kupitia tourism. Sasa tourism, sawa, itakuwa vipi ikiwa hivi vilabu vinafanya nini? Vinaangushwa, sawa, vinaangushwa na baadhi ya watu ambao wanahitaji kupata maslahi makubwa kupitia swala la jezi. Wanashindwaje kwenda kwa Jayrutty kwenda kununua jezi wakaeka madukani kwao wakauza, mpaka waende wakatengeneze feki ili waweze kufanya nini? Kuuza kwa haraka. Kwa hiyo kikubwa tunaiomba serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Mama Samia mitano tena, tunaamini uchaguzi huu utashinda tu, lakini kikubwa tunaomba ongea na watu wako walisimamie hili swala. Jezi hizi tunajua zinapita airport na jezi zinapita bandarini, hakuna sehemu nyingine. Zitatumia ndege au zitatumia meli. Sasa zinatakiwa zikamatwe hapo hapo. Zinaingiaje huku mtaani, zinafikaje? Na hata kama zikifika huku, na sisi nao mashabiki vile vile tusinunue hizi jezi ili tuweze kufanya nini, Kutimiza azma ya bosi wetu ya kutaka kutununulia gari bora na vile vile kutujengea uwanja uliokuwa nini, uliokuwa bora. Kingine nachotaka ukiongea kuhusu swala la wanasimba, tusiwe wachagulifu wa aina ya jezi. Simba imetengeneza jezi tatu. Simba imetengeneza jezi nyekundu ambayo ni Madhakara, ambayo ni home kit. Simba imetengeneza jezi nyeupe ambayo ni nini? Ni away kit. Sawa, Simba imetengeneza third kit ambayo ni ya blue. Jezi zote ni za kwetu. Sasa tusiwe na ubaguzi wa kununua jezi ya aina moja. Kumbukeni swala la kununua jezi, kwani fulana zingine hakuna, lakini tunanunua kwa sababu gani? Tunanunua kwa ajili ya kuisupport timu yetu. Sasa usisapoti timu kwa kununua jezi ya aina moja. Hebu sasa hivi huu mtoko wa kesho kutwa tununue jezi nyeupe, kwa sababu ni jezi ambazo ni kali, jezi ziko vizuri. Kwa hiyo jezi zote ni za kwetu. Hebu tununue jezi nyeupe ndio uwe mtoko na Gaborone, ili tuweze kufanya nini? Kuondoa hii sintofahamu ambayo inaonekana jezi nyekundu ndo zina soko kubwa kuliko jezi nyeupe. Lakini mimi naamini jezi zote ni za Simba. Kwa hiyo wana Simba, natoa wito huu baada ya kunisikia nimeongea nini, basi natakiwa tuzinunue jezi nyeupe, tuzigombanie kama tulivyokuwa tunazigombania jezi nyekundu, ndio uwe mtoko wetu. Na tunamuomba Ahmed Ally vile vile, sisi ni wadau wa Karume, wanachama wa Simba katika tawi la Karume Unstoppable. Tunaongea ili tunakuomba lisimamie ili swala ili wana Simba tuweze kununua jezi nyeupe, sawa, kwa sababu watu wengi wamenunua jezi nyeupe zinawatia hasara. Kwa hiyo tunatakiwa tuzinunue jezi zetu, nazo vile vile ni za Simba. Yaani wewe mwana Simba unatakiwa uangalie logo ya Simba, usiangalie kitu kina rangi gani, angalia logo. Ukishaona kuna logo ya Simba pita nayo, ili tuweze kuziweka sawa jezi zetu zote, kwa sababu jezi zetu zote ni bora na zina thamani kubwa, zimetengenezwa na nani? Na Diadora, chini ya udhamini wa nani? Wa Jayrutty. Kingine ni kuhimiza umoja. Watu wa Simba, najua ndani ya wiki hii yametokea mambo mengi, especially baada ya kufungwa na mtani. Mambo yamekuwa mengi, propaganda zimekuwa nyingi. Sasa tusiendane nazo hizo propaganda. Tunatakiwa tuwe katika hali ya utulivu. Umeelewa bwana? Matamko mengi tunatakiwa tuangalie katika app ya Simba, tuangalie sawa social media ya Simba inazungumza nini. Taarifa zote zinatakiwa zitolewe na Simba, ndio tunatakiwa tupite nazo. Lakini kikubwa kipindi hichi ndio kipindi cha kutengeneza utulivu. Ni kipindi cha kuwa na tolerance. Sisi kama wana Simba tuonyeshe ukubwa wetu, tuonyeshe kwamba sisi ni mashabiki bora. Sawa eh? Tuzo tulipewa na nani? Na CAF ya mashabiki bora misimu kama miwili nyuma katika mashindano ya African Football League. Hakuna shabiki mwingine bora zaidi ya nini barani Afrika zaidi ya shabiki wa Simba. Tuonyeshe ukubwa wetu uko wapi na tuonyeshe ukubwa wa timu yetu. Timu yetu ni timu namba 5. Sasa vitu vidogo vidogo visitutoe mchezoni. Tumefungwa na mtani, wote tumeona kwamba mechi ile tumezulumiwa. Umeelewa bwana, goli lilikuwa ni offside, lilikuwa ni faulo, lakini mwisho wa siku wachezaji walipambana vya kutosha, wamemwaga jasho lao, lakini matokeo kwa sababu yalishapangwa, Yanga awe mshindi, basi amekuwa mshindi. Sawa. Na hili swala la kocha inatakiwa yani ndio tuwe na hali ya utulivu mkubwa mno. Tusiongee lolote sisi, tuwaachie uongozi wetu, tuangalie unafanya nini. Uongozi ndio uliomleta Fadlu, uongozi ndio ulimleta Benchika, uongozi ndio ulimleta nani Robertinho, uongozi ulimleta Pablo, uongozi ulimleta nani Uchebe, uongozi ndio ulimleta Steven van der Blok. Sawa eh? Lakini hao walimu wote wamepita kwenye mikono ya Simba. Kumbukeni timu yetu ni timu ambayo inakuza CV ya makocha. Sawa eh? Fadlu amekuja hapa, alikuwa ana CV ya kutisha. Umeelewa bwana, alikuwa ni mwalimu msaidizi, amekuja ndani ya Simba, tumempa head coach, amepata CV, amecheza finali. CV yake sasa hivi inasoma nini? Finali. Na sio Fadlu Davids tu, ni walimu wengi wamekuja hapa walikuwa hawana CV. Tumewatengenezea CV, wamekuwa wakubwa. Steven van der Blok amekuja kwa mara ya kwanza kufundisha ngazi ya vilabu, amefundishia Simba, lakini tumemtengenezea CV kubwa, tayari ameshaenda ni FAR Rabat, ameipa ubingwa FAR Rabat katika ligi ya Morocco na akaifundisha Wydad, kwa ameichukua Wydad kuanzia nusu finali mpaka ameipeleka finali mechi na Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba tunatakiwa tuwe wavumilivu. Kocha yoyote atakayekuja Simba bado tutamtengenezea CV na atakuwa kocha mkubwa. Kwa hiyo mimi naamini kabisa viongozi wetu ndio waliotuletea makocha bora, na hata huyu atakayekuja atakuwa ni kocha bora. Kwa hiyo tuwe na hali ya utulivu, tusimwataki mtu yoyote, tutulie. Sawa eh? Kumbukeni vilabu vikubwa vya ukanda wa UNAF, chochote kitu cha Simba wao wanakichukulia ni kikubwa, wanakihitaji. Kwa hiyo kama Raja Casablanca wamemuona Fadlu Davids ni mwalimu bora kwao, kwa sababu alikuwa mwalimu wao, mwalimu msaidizi. Kwa hiyo kwa sasa wameona tayari ameshatoa makucha na CV yake inatosha kuwa mwalimu mkuu wa timu yao, na financial muscles hatuwezi tukashindana na Raja Casablanca. Raja Casablanca ni timu kubwa. Kwa hiyo kama wao wamemuona mwalimu Fadlu Davids ni mwalimu bora kwao na wamefika bei ambayo inakuwa ni mshahara wake ni mkubwa kuliko tuliokuwa tunampa sisi, hatuna jinsi.
Wala viongozi hawana jinsi. Asilaumiwe kiongozi wa aina yoyote wala mwanachama yoyote wala mtu yoyote. Tuangalie viongozi wetu watutetea mwalimu wa aina gani, na tunauambia uongozi wetu utuletee mwalimu aliyekuwa bora, kwa sababu mashindano ya klabu bingwa mimi ninahesabu kama tuko mapangoni. Umeelewa bwana? Mashindano ya klabu bingwa kama tuko mapangoni. Kwa hiyo kwenye mapango kuna kiza. Sasa ili uweze kutoka kulitafuta tundu la kutokea, lazima you must have a torch. Sasa torch ni nani? Torch ni mwalimu. Mwalimu ndo anajua akumulikie vipi ili uweze kufanya nini? Kupita. Fadlu tulimpata, alishachukua kama tochi, ametumulikia tayari. Tulishatoka na tushashika nje, tunataka kutoka, mwanga wapo, tobo wapo. Tumekatufikisha mpaka finali. Kwa hiyo tutafutiwe tochi nyingine iliyokuwa bora kuliko nani? Fadlu Davids, ili iweze kutumulikia ndani ya mapango ili tuweze kufanya nini? Tuweze kutoka. Kwa hiyo kikubwa, wana Simba, narudia tena, ni vitu vitatu nilivyoviongea hapa. Kwanza, slogan yetu ya Simba nguvu moja inatakiwa itamaraki. Hatuwezi kufanikiwa kwa jambo lolote tusipokuwa na slogan yetu, tusipoenda na slogan yetu ya Simba nguvu moja. Kuanzia sisi mashabiki, benchi la ufundi, wachezaji wanatakiwa wakae kwenye slogan yetu ya Simba nguvu moja, mpaka viongozi. Na viongozi, pindi mnapoona kuna kiongozi mwenzenu yoyote ana dalili za kutaka kuihujumu timu, mwekeni hadharani tumjue. Sio mnakaa mnafanya nini, mnafichana fichana madudu humo humo ndani. Mnatakiwa mweke hadharani, kwa sababu huyu atakuwa ni kirusi, anaweza akasababisha watu milioni 20. Viongozi mna dhamana kubwa sana. Simba ina watu zaidi ya milioni 30. Simba inapofungwa wanaumia watu wengi, watu wanaparalyze, watu wanapata stroke, watu wanapata maradhi, wengine mpaka wanakufa, watu wanajinyonga kwa sababu ya Simba. Sasa hii dhamana kwenu imekuwa kubwa, tunaongea kwa machungu mno, sio kwamba tunapenda kila siku watu wa kufungwa sisi tunakuwa hatuna furaha huku mtaani, lakini mwenye uwezo wa kusolve haya matatizo ni nyinyi viongozi. Sasa wewe utakapomfumbia macho kiongozi mmoja ambaye unajua kabisa huyu ndo anafanya nini, anaipelekea timu iende kwenye matatizo, mtakuwa mtutendei haki, mnatutendea nini? Makosa. Wenyewe huko huko ndani mnatakiwa mfanye nini? Mnatakiwa mtambuane, kwa sababu nyinyi mko ndani, sisi tuliokuwa nje huko hatuwezi kuwajua ndani anafanya nini, anaendelea nini. Regardless huyo mtu ana heshima aina gani ndani ya timu, atuangalie heshima sasa hivi. Simba ni kubwa kuliko mtu yoyote, hata kama awe mkubwa kiasi gani, mnatakiwa mdili naye. Umeelewa bwana? Ni afadhali tukaishi maisha ya upweke, maisha ya kimaskini kuliko kuendelea kuishi maisha ya manyanyasiko tunaonyanyasika huku mtaani. Ni afadhali ukala dagaa kwenye amani kuliko kula nyama na makuku ya kusaza sehemu ambayo unaona kabisa haina amani. Tunateseka sana wana Simba, mna deni kubwa. Hebu angalieni watu pamoja. Simba tumekosa vikombe misimu minne, lakini stili bado mashabiki wenu tupo na nyinyi. Jezi zimetengenezwa, tumenunua. Simba Day tumeujaza uwanja, bado tunaendelea kuisapoti timu. Simba tumekosa vikombe, tumepigwa na mtani mara 6, lakini bado tuko na Simba yetu. Ni hamjiulizi kwamba ni mashabiki wa aina gani, lakini kuna kuchoka. Umeelewa bwana eh? Kuna kuchoka, watu watachoka. Na wakishachoka, mtu akishachoka anakuwa na mbaya, anakuwa ni mbaya mno, anakuwa na grievance. Hata wakoloni wakati wanatutawala mpaka watu wanaenda kupigana vita ya Majimaji, na maana walikuwa wamechoka, wamevumilia, mwishoni wamechoka, wanakuwa na grievance. Mtu akishakuwa na grievance katika kichwa huwa hazuiliki. Kwa hiyo kikubwa mnatakiwa mtambue thamani ya Simba ni kubwa kuliko kitu kingine chochote, kuliko thamani ya mtu mmoja na maslahi yake. Kwa hiyo viongozi wa Simba mnatakiwa mwe makini. Hebu hakikisheni nyie mnakaa katika slogan ya Simba nguvu moja. Nyinyi mkishakaa katika slogan ya Simba nguvu moja, wote I believe wachezaji watakuwa katika slogan ya Simba nguvu moja, mashabiki, benchi la ufundi, wote tutakuwa katika slogan hiyo hiyo. Mimi nadhani tutafanikiwa tu. Hakuna marefu yasiyokuwa na nini, yasiyokuwa na ncha. Mimi adha wasalamu alaikum. Ninashukuru viongozi wetu mpaka hapa mlipotufikisha. Nashukuru waandishi wa habari na nashukuru wana Simba. Kinachotakiwa chochote kilichozungumzwa hapa tukifanyie kazi. Swala la jezi, tununue jezi nyeupe, tufanye ndo jezi zetu za mtoko mechi inayokuja ili nazo zitembee, tusichague jezi moja. Swala la pili, slogan yetu ya Simba nguvu moja itamalaki. Tuondokane na propaganda, tuwe katika hali ya utulivu, tupe uongozi utulivu, tulie. Na viongozi na nyinyi, haya tuliyoongea fanyeni kazi. Sio kila siku tunaongea tu, mwishoni mtakuja mtatuona wabaya. Mimi bwana nimemaliza waandishi wa habari. Kwanza lazima watu wanatakiwa watambue Juma Mgunda hayupo Simba, au Simba inapokutwa na matatizo ya kuondokewa na kocha, ukiona Juma Mgunda anaitwa, haitwi kwa bahati mbaya. Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Watu wengi hawajui historia ya Coast. Coast lile tawi limetengenezwa, sawa? Coast timu ya Coast imetengenezwa na tawi la Simba ambalo lilikuwa linaitwa nini? Tawi la Mkwakwani.
Si umeelewa? 1948 ndio tawi namba 2 la Simba. Kwa Coast imetoka kwenye mgongo wa Simba. Coast ni timu yetu. Kuna wadhari mtu aliingia pale wakaipeleka peleka ndivyo sivyo. Na tuliiacha kwa sababu tayari nao imeingia kwenye Super League ndio tukaiacha. Lakini tawi la Simba la kwanza ni Tanga Mkwakwani, tawi la Simba la pili. Tawi la kwanza Magomeni, tawi la pili na la pili Kikwajuni. Tawi la tatu ndio lile pale Mkwakwani Coast. Kwa hiyo Juma Mgunda ni mwanachama wa Simba. Kwa hiyo linapotokea tatizo, yeye kama mwanachama kwanza anakuja na solve, afu watu wanaendelea na progress zingine. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda kurudi ndani ya Simba ni kitu cha kawaida, wala usistuke. Umeelewa bwana? Na imefikia kweli mahala inatakiwa sasa hivi tuamini walimu wetu wa ndani. Kwani AFCON waliotupeleka AFCON ni nani? Si Juma Mgunda na Morocco. Umeelewa? Hata AFCON tuliocheza kule mwisho baada ya mwalimu kuzingua, sawa, akaondolewa. Ni Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Na hata sasa tumeenda AFCON kwa sababu ya Juma Mgunda. Hata chani timu ilikuwa na Morocco na nani? Na Juma Mgunda. Ifikie mahala tuwaamini walimu wetu. Kama viongozi sawa watampa fursa Juma Mgunda, ni sahihi. Watu wa Simba si hatuna tatizo. Umeelewa? Leo TP Mazembe pale ile. Sawa? Pamoja sawa, analetwa mwalimu mgeni, lakini stili bado watu wao, wachezaji wao wale malegend, sawa, makocha wao wa ndani pale pale bado wanakuwa nani? Ndani ya nini? Ndani ya timu. Kwa hiyo swala la Juma Mgunda ni swala la muda tu. Kuaminiwa kwake ni kitu cha kawaida kwa sababu alishafanya hivyo. Sawa, wakati anaondoka nani? Wakati anaondoka Zoran Maki. Timu inaenda kucheza mechi ya awali na nani? Na Bata Bullets. Juma Mgunda alikabidhiwa timu akaenda nayo tukashinda 2-0, tukaja mechi ya home hapa tukashinda 2-0, tukatoka tukaenda kucheza na Dia Gospel tukawafunga 3-1 kule. Kocha ni Juma Mgunda huyu, tukarudi nao hapa tukawafunga 1-0. Kwa hiyo alishinda mechi 4, goli 8, aliruhusu goli 1. Kwa alipata pointi zote 12 katika mechi 4 alizofanya nini? Alizocheza. Kwa hiyo Juma Mgunda sio mwalimu mbaya, isipokuwa unaangalia na Simba yenyewe sasa hivi. Simba ni timu ya aina gani? Simba sasa hivi ni timu namba 5 barani Afrika. Na mashindano ya klabu bingwa yanahitaji mbinu nyingi. Umeelewa? Kwa lazima tupate mwalimu mkubwa. Na ndio maana tunawasisitiza walimu wa Simba. Imefikia mahala sasa hivi tusichukue tu makocha wadogo wadogo tukaja sisi ndio tukawatengenezea CV. Alafu baadaye wakishapata CV wanatukimbia. Kikubwa sasa hivi tutafute mwalimu mwenye CV ili aweze kuifikisha Simba kule tunakotaka. Kumbuka target yetu sasa hivi ni nusu finali, sio tena robo finali au makundi kama timu fulani. Sisi huwa haturudi nyuma ya target, sisi huwa tunasonga mbele. Tushacheza finali ya shirikisho, sisi tunahitaji tena finali ya klabu bingwa sasa hivi. Nusu finali, finali au tupite na kombe lenyewe. Kwa lazima apatikane mwalimu mkubwa kwa sababu wachezaji tuliokuwa nao ni wakubwa. Wachezaji wana tabia moja, mdogo wangu, lazima nikwambie. Wachezaji wakubwa huwa wanadharau sana walimu wenye CV ndogo. Sio, umeelewa? Lazima mpate mwalimu mwenye CV kubwa ndio anaweza akaendana naye. Kwa hiyo wachezaji wa Simba CV zao ni kubwa. Unapomzungumzia Shomari Kapombe sasa hivi ana robo finali takriban 6. Ana robo ana finali, ana nusu finali. Umeelewa bwana? Ya kombe la shirikisho. Leo unapomzungumzia Neo Maema, Neo Maema ana nusu finali 3. Ana finali na ana medali tayari ameshavaa ya African Football League. Si umeelewa? Unapomzungumzia Rushine De Reuck, na vile vile ana finali ameshavaa medali ya African Football League, ameshacheza mechi makubwa. Ana nusu finali 4. Kwa hiyo hao wachezaji ni wakubwa, kwa hiyo wanahitaji mwalimu mkubwa. Lakini sio kwamba tunamkataa Mgunda. Mgunda ni wa kwetu, muda wote akiwepo anafanya kazi vizuri, lakini kikubwa tunachohitaji ni mwalimu mwenye CV kubwa ambaye ikiwezekana awe ameshacheza nini nusu finali ya klabu bingwa ili aweze kuivusha timu tuelekee huko tunakokuhitaji.